Jioni ya leo usijiue. Biblia inasema ya kwamba bali nitaishi, sitakufa, ili niasimulie matendo makuu ya Mungu. Na wewe natamka ya kwamba mtu wa Majohe, uwe nyumbani, uwe kwenye viwanja, hautakufa bali utaishi, usimulie matendo makuu ya kwamba Yesu ni Mwokozi, ni Bwana anayetenda. Hata jioni ya leo yuko kwenye viwanja hivi tayari kukuokoa wewe. Shida ulionayo anaijua, tatizo ulionalo analijua. Yesu yuko tayari kukuokoa. Hebu sema amen. Sema amen. Leo kumekuwa na shida, kumekuwa na matatizo. Tatizo lako ambalo liko kwako, mama yangu, ni kutokuamini tu, ya kwamba umekuwa kwenye dhehebu, umekuwa kwenye dini yako na una jina zuri sana, lakini wewe Mungu amekaa mbali na wewe kwa sababu ya kutokuamini, na ndiyo maisha yako. Umeruhusu taabu hiyo kwenye maisha yako, umeruhusu taabu iweze kuwepo kwenye maisha yako, umeruhusu taabu kwenye kizazi chako, ni kwa sababu ya kutokuamini kwako. Akasema, yeyote atakayeniamini sitamwacha tena, bali atakayekuja kwangu ataona matendo makuu ya Mungu, na mimi nitakuwa baba kwake na yeye atakuwa mtoto kwangu. Maana yake upendo wa Mungu ni mkubwa kwenye maisha yetu. Hata watu wa Majohe, Mungu anakupenda, Mungu anawapenda, anatamani siku moja muende kwenye jiji lile la mbinguni, muingie mbinguni, tuingie mbinguni, tukacheze pamoja, tusahau mateso, maana ni jiji ambalo limekwenda kuandaliwa na Yesu. Akasema ya kwamba naenda kuandaa makao, halafu nitarudi tena kuja kuwachukua. Nitakapokuja kuwachukua mahali nilipo na nyinyi mahali ndipo mtakapokuwepo. Nasema ya kwamba leo hii kwa mwanamke, bila kujali dhehebu, dini yako, ulio kwenye viwanja hivi, unatakiwa jambo moja tu, mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Yesu, ndiye atakayebadilisha maisha yako. Wangapi wanapenda Yesu abadilishe maisha yao? Shangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.